Sababu ya mimi kuacha uzinzi, niliyekuwa mzinzi, amekuwa sababu ya mimi kuacha uzinzi, kuacha uovu, kuacha kuwa mtu tegemezi. Mchungaji Mbarikiwa amekuwa sababu ya watu wengi kuacha ujambazi, kuacha ubakaji, kuacha kula rushwa, kuacha kuumiza watu wengine. Hatujutii kuwa na huyu mchungaji ambaye mmemweka jela, hata kama mmemweka jela, lakini kwa ibada ambazo binafsi sijutii na wala sijajutia kuongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sijajutia na wala sijutii kuongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Na inasikitisha sana sana, sio kidogo, ni amehukumiwa miaka 3 na siku 14 kwa kosa la kuendesha taasisi bila usajili. Na ni kwamba usajili alifuatilia, aliingia ofisi mbalimbali, lakini nyie kama serikali, kama wasajili hamkuweza kumpa usajili. Hilo kosa sio la kwake na ni kosa hilo la kwenu. Na kitu kingine, mmemhukumu kwamba hukumiwe miaka 3 na siku 14. Hamjaweza kusema kwamba labda atoe faini kiasi fulani. Na inasikitisha sana nchi yetu mahali tulipofika. Inasikitisha sana, mtu wa haki ndiye mnayemchukua mnamfunga magerezani. Inasikitisha sana. Nimesema kwamba mimi sijutii kuongozwa na huyu mchungaji kwa sababu amekuwa sababu ya mimi kuacha uzinzi. Niliyekuwa mzinzi, amekuwa sababu ya mimi kuacha uzinzi, kuacha uovu, kuacha kuwa mtu tegemezi. Mchungaji Mbarikiwa amekuwa sababu ya watu wengi kuacha ujambazi, kuacha ubakaji, kuacha kula rushwa, kuacha kuumiza watu wengine. Hatujutii kuwa na huyu mchungaji ambaye mmemweka jela, hata kama mmemweka jela, lakini kwa ibada ambazo ametuachia hatutaacha. Ibada ni mtu, ibada sio jengo, ibada ni mtu, kanisa ni mtu, kanisa ni mtu. Ni kweli mmemfunga Mbarikiwa, ni kweli kabisa mmemweka magerezani kwamba hataongea, lakini Mbarikiwa ni roho. Mbarikiwa sio ule mwili, Mbarikiwa ni roho. Na mtaona watu wengi wanasimama kuongea mengi kuliko ambavyo alikuwa akiongea yeye. Na inasikitisha sana, nchini Tanzania tumefika mbali, tumefika mbali mno, tumefika ni mbali. Na kosa lingine nje hilo kusajili kanisa, nyie viongozi hamtaki kukemewa, hamtaki kuambiwa makosa yenu. Kama sisi watoto wake anatukemea, anatukaribia kwamba fulani acha uovu, anakuonyesha madhara, ananionyesha madhara kwamba uovu huu sio sawa, unamuumiza mtu huyu, unamuonea mtu huyu. Nyie ni akina nani msikosolewe? Na nyie pia ni wanadamu, mnatakiwa kuambiwa makosa yenu, mnatakiwa kujirekebisha, mwache maovu. Mbarikiwa kama Mbarikiwa hana nia mbaya kuwakosoa nyie viongozi. Kama sisi tu watoto anatukosea, anatukosoa, anatukaripia, anatuonya, anatuambia acha uovu huu, una madhara 1, 2, 3. Nyie ni kina nani ambao hamtaki kukosolewa? Na msimamo wangu mimi binafsi, nitaendelea na Mungu kwa sababu ibada iko ndani ya mtu na wala sio jengo. Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. Na tunaendelea na wokovu ama naendelea na wokovu kwa kuangalia tu msaada wa Mungu kwa namna ambavyo amenibadilisha. Na mmemhukumu miaka 3 na siku 14. Sawa, hatuna kusema, hatuna kusema, lakini tunasema ya kwamba tutaendelea na Mungu. Binafsi nitaendelea na Mungu hata kama na mimi mtanichukua, si mtanipeleka magerezani, lakini mimi ninaamini ya kwamba nyie ni wanadamu, nyie ni wanadamu, nahitaji kukosolewa kama mimi mwanadamu ninavyokosolewa kwamba fulani acha uovu. Na kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa kwanza inasema, E Bwana, kumbuka Yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao Wamisri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Naam, ni kweli tumekuwa kama watoto yatima. Mstari wa 9 nasema, twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Mstari wa 11 nasema, huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia. Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa, mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele. Kiti cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote? Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Isipokuwa wewe umetukana kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. E Bwana, kumbuka kilio chetu, kumbuka huzuni na uchungu huu tulio nao. Tunakuomba Bwana, tunakuomba Mungu, kumbuka tumekuwa kama watoto yatima. Baba yetu Mbarikiwa amehukumiwa kesi miaka 3 na siku 14. E Bwana, utukumbuke. Tunaamini katika Mungu, ninaamini katika Mungu binafsi. Mtoto wa simba naye ni simba.